Tabora, karibu Toronto.
Lakini napongeza sana wenyeviti wa halmashauri wote, mmekuja kwa umoja wenu, hongereni sana. Na kwa kweli mnajua hizi barabara mnazijua kwa majina, maeneo yote ambayo mpaka yale ya ndani ambayo hata sisi tusingeyajua. Itaboresha, nadhani taarifa tutakayoleta itaingiza barabara nyingi ambazo mmezipendekeza.
Tunao barabara inayotoka Sikonge kwenda Kipili. Hii ni ya TANROADS. Tumekwisha anza kuwekewa lami kwa kiasi nafikiri kama kuna kilomita 1.8 hivi. Naendelea kuiombea nayo hiyo eneo hilo nalo liingizwe kwenye mpango wa kuwekewa taa za barabarani ili ile eneo nalo basi lionekane kama maeneo mengine yale yaliyopita zile barabara kubwa za kwenda Mbeya na mahala za kwenda Mpanda na mahala kwingineko. Kwa upande mwingine wa barabara na taa za barabarani kwa Sikonge, tunaendelea kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita kwamba ilijitahidi kwa kiwango kikubwa. Ninaamini katika mkoa huu wa Tabora kwa taa inawezekana Sikonge tukawa tunaongoza.
Barabara hizi ni zetu wote. Tunalo jukumu pia la kutoa elimu kwa wananchi. Changamoto ambayo mnaiona mimi kwenye utoaji wa elimu, liko kundi moja halishirikishwi ipasavyo, kundi la wawakilishi. Ingewezekana kama sheria hazibani, TARURA anavyotekeleza barabara inavyokamilika, twende tukakabidhi kwenye maeneo ya vijiji linavyopita. Kwa mfano kwenye senta, akiondoka Mheshimiwa DC, akaondoka mkurugenzi, akaondoka mwenyekiti wa halmashauri, diwani akawepo eneo hilo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, tukafanya mkutano maeneo ya centers yale, tukatoa elimu ya utunzaji wa miundombinu, kwa sababu barabara itakuwa inawahusu wao. Ninaamini pia utakuwa mwarobaini wa kusaidia kwamba wananchi wote watajua umuhimu na faini ambazo zinaweza kutozwa, ili jambo tuimbe kwa pamoja. Iko eneo la barabara ya Lumbe kwenda Usinga. Maeneo haya sisi wananchi hawapati huduma kabisa kipindi cha masika. Sasa sijajua TANROADS amesema bado na anajisogeza taratibu, lakini pia TARURA nini mpango angalau tuweza kuwanusuru maeneo haya.
Barabara ya Igurubi ilikuwa ni barabara ni mbaya, imetutesa muda mwingi sana, lakini kwa sasa kwa Igunga, kwenye jimbo la Igunga ndio inaongoza. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kuzishukulia ile barabara. Wana barabara mbili, ile ya Iborogero Igurubi na ile Mbutu Igurubi. Zile barabara kwa kweli zimeinua Igunga, nawapongeza sana kwa hilo. Kwa niaba ya mbunge wangu Ngasa, mbunge mwingine ameongelea jimbo, lakini niongee kwa niaba ya mbunge wangu, tunawapongeza sana zile barabara zile mbili zinafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo zimekuwa barabara za kiwango. Niwaombe tu TARURA na TANROADS washirikiane. Hiyo barabara imepita kijiji cha Bukama. Kijiji cha Bukama kuna zahanati inayotoka kwenye barabara kama ni kilomita 1. Niombe waungane TARURA na TANESCO wahakikishe wanapeleka ile barabara. Kuna kina mama wanateseka sana. Barabara iko karibu lakini haijaingia kijijini, kuna kamchepuko kama kilomita 1. Basi niwaombe sana kupitia mameneja wa TARURA, TANESCO, ndani TARURA na TANROADS washirikiane kile kipande wakiondoke, ukiondoe kina mama wanateseka sana. Lakini hizi taa meneja amesema zina gharama kubwa sana, lakini zinagongwa sana na magari. Magari mengine zigonga usiku na wala usilione. Niombe basi walichukue wajaribu kufanyia kazi. Kuna maeneo mengine nimetembea, nimeona kuna sehemu imewekwa taa, lakini pale nyuma weka gingi la nani, no, kuna magingi wanaweka sio yanahitaji wale. Likiwekwa pale taa itakuwa salama, kwa sababu hata kama itakuja kugongwa litagongwa lile gingi, ile taa itabaki salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, niomba basi nitoe ushauri kwa hizi taa zetu, kwa sababu zinatumia gharama kubwa, wajaribu kuzilinda.
Ombi langu kwenye TANROADS ni kuhusu taa katika miji iliyochangamka kwenye unapotoka Urambo, unapotoka Tabora kwenda Urambo. Baadhi ya miji ambayo imechangamka changamka, niombe na sisi tuweke kwenye mgao. Ukitoka hapa Tabora wanaona Lalangulu taa ziko vizuri sana, lakini ukianza kwenda kuanzia Ndono unazikuta kidogo. Usoke, kituo cha Usoke kile ambapo tunategemea iwe junction pia kwenda Mbeya, kituo cha Usoke tungeomba na penyewe pawekwe taa za barabarani, tukiwa na maana ya kujaribu kuanza kuutangaza pia mji wa Usoke. Ujenzi wa daraja la barabara ya Tutuo lile ambalo tunaunganisha na Sikonge, kwa kweli ile daraja lina hadhi kubwa na lina hadhi ya lami. Tuombe kwa kweli, kwa sababu kipande chenyewe sio kirefu sana, basi ingewezekana tu hata mkoa tu wenyewe ungeweza kuanza kama ambavyo tumeanza wenzetu wa TARURA pale Usoke mjini, wameanza walau kilomita 1, 1.5, 2. Tukianza hivyo, serikali inaweza kutuona hata bila kufikiria mambo makubwa sana kwamba tuweke kwenye bajeti kubwa sana za kitaifa. Tunayo mbuga ya wanyama ya Ugala, lakini tunayo pia WMA ambako sasa hivi tunapeleka watalii pia. Sasa unapotoka Usoke ili uipate Ugala National Park, kuna kikwazo kikubwa sana pale katikati ambapo masika huwezi kupita kabisa, wala huwezi kufika kwenda kuona au kupeleka uzalishaji wowote. Kwa hiyo hiyo nayo wangeiona Kwa Urambo kwamba kuna haja ya kwenda kwenye National Park yetu, lakini kuna WMA yetu, kuna kikwazo pale katikati. Lakini kwa kuunganisha kwa watu wa TARURA wangeunganisha mainjinia wa Kaliua na Urambo. Kuna barabara inayotoka Ukondamoyo inakwenda kuunga Msimba kwenda kushika barabara inayokwenda Mpanda. Pale kuna kikwazo kikubwa sana, huwa maji yanajaa na huwezi kupita tena, mwananchi huwezi kupita wakati wa masika. Injinia wetu sisi wa TARURA kweli kwa Urambo, na mimi niseme wazi, ni injinia msikivu na timu yake yote kwa kweli yuko vizuri. Bajeti zake mara nyingi sana anapoanza kufanya lazima anapita kule kwa madiwani, anapita kwa viongozi wa serikali, wanashauriana. Lakini sasa wakishirikiana na mainjinia wenzake kwa ajili ya kufungua wilaya na wilaya itatusaidia sana ili kuweza kuona namna gani sasa tunainua mkoa wetu wa Tabora. Nashukuru sana mheshimiwa.
Ukisikiliza ufafanuzi unaotolewa, tunapewa elimu, ila barabara tunachelewa kupata. Kila tukifika kwenye kutaka kupata matokeo, tunasukumiwa kwenye kitu kinachoitwa usanifu na usanifu wa kina. Ukishapigwa ile usanifu na usanifu wa kina, miaka 5 inaisha. Ukifuata tena mwaka unaofuata, usanifu ule uliofanyika umepitwa na wakati, tunachelewa tena. Nakumbuka barabara ya Chaya Nyahua walifanya usanifu wa barabara ya ghorofa. Hizi ahadi tunazipaje uzito? Kuna ahadi ya rais, kuna ahadi ya waziri, kuna ahadi ya mwenyekiti wetu wa bodi, mkuu wa mkoa, kwa maana kikao chake kiweka azimio, na yenyewe ni ahadi. Utaratibu wake wa kuzipa uzito na umuhimu unaonekana wapi? Naomba nikukumbushe tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ahadi ya rais, hiyo barabara ya Puge Ziba mpaka Igunga kule, ahadi ya rais. Lakini kuna ahadi ya rais tena, Mungu bariki huyu huyu aliyopo, alikuja kama makamu wa rais kuomba kura za makamu wa rais pale Magili, akataja habari ya Tabora, Mambali, Bukumbi, Shitage, Kahama. Mpaka leo tuko kwenye kuandika barua. Kuna ahadi ya waziri mbele ya rais Tula pale kwenye kujenga daraja la Loya, hata kwenye karatasi halionekani. Kuna ahadi ya kikao cha bodi kutengeneza mchepuko wa kutoka Kigwa kwenda Magili, hakuna mrejesho. Kuna ahadi ya waziri kujenga barabara ya Ulyankulu Tabora mpaka Ulyankulu kwa kiwango cha lami. Tena mjadala ulikuwa mkali kwamba ijengwe na UN au nani, tukahakikishiwa lami itatoka. Leo ndio tunaongelea kilomita 5 kwa Mheshimiwa Rema pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa natamani wewe Mheshimiwa Mwenyekiti wetu uchukue na waheshimiwa wabunge wote mkakae na waziri mumpitishe, lakini pia tumueleze kwamba mbele ya wananchi tunaonekana kama waongo. Kwa hilo ndio nataka niombe tulifanyie kazi. Kazi nzuri ambayo imefanyika kwenye kuifungua Tabora tunaheshimu sana, lakini inahitajika nguvu ya ziada. Mimi naamini sasa ukienda pale na katibu wako na hawa wataalamu, hili jambo litaisha. Bado nilikuwa natamani Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi yako ipite ikaikague hii miradi. Je, iko kwa viwango tunavyotaka? Spidi ya wakandarasi iko kwa viwango tunavyotaka? Hayo Mheshimiwa Mwenyekiti ndio kwa mchango wangu na mawazo yangu, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.